Kilichojitokeza jana actually sio tishio la kiusalama wa mtandao wa Tanzania. Kilichotokea jana ni watu ambao akaunti zao zimeingiliwa na kuwekwa taarifa potofu. Sasa zile ni akaunti binafsi ambayo hata mimi ninayo, Savera anayo na mtu mwingine anayo, na sisi ndio tunaozi operate. Sasa ni lazima Watanzania tutofautishe. Usalama wa mtandao Tanzania ni kitu kingine, na akaunti ya mtu binafsi na kile anachochapisha kwenye mtandao hiki ni kitu kingine. Muhimu ni kwamba baada ya kutokea yale tumechukua hatua. Sasa usalama wa mtandao wa Tanzania uko sawa sawa. Tulichokifanya tangu jana kwanza ni kufuatilia zile akaunti. Tunajua kuna akaunti ya jeshi la polisi, kuna akaunti ya TIC, kuna akaunti ya Airtel, kuna akaunti ya kuna waandishi wa habari, kuna yule Odemba wa Star TV nimeona, na akaunti zingine zingine. Wahalifu wameingia huko, wamechapisha taarifa potofu zenye kuleta taharuki. Tunawatafuta na niwahakikishie tutawapata, kwa sababu kwa uwekezaji ambao serikali imeufanya TCRA pale, hakuna namna ambavyo tunaweza tusimpate mtu. Litakuwa swala la muda tu. Hatukukupata leo, tutakupata kesho, tutakupata kesho kutwa, tutakupata wiki ijayo. Kosa la jinai ni kosa la jinai tu. Wamekwenda wamechapisha taarifa zisizokuwa sahihi. Waliohusika kwenye hii kazi tutawatafuta, na tukiwapata tutawajulisha wananchi kwa mujibu wa sheria.